Sasa unapoenda kumpiga mtu mabomu na huo watoto wanafanya nini? Ni Mungu huyo? Ah, yupo Mungu yuko kwenye neno lake. Mungu hatoki kwenye, yani Mungu hata, yani kuna mtu mmoja anaitwa Mfalme Sauli, alikuwa mfalme wa kwanza katika taifa la Israeli. Sasa siku moja alitokewa na mtu mmoja, nabii mmoja anaitwa Samueli, akamwambia yule Sauli aende akaue wale watu wote wa Amaleki wale na mfalme wao amlete. Sasa Sauli akafika kule akakutana kuna ming'ombe mikubwa na yule mfalme akaleta. Kinyume na neno la nani? La Mungu. Mungu akamwambia sasa, sikiliza, ufalme wako umeraruliwa kwa sababu mimi ninapendezwa na utii, sio dhabihu. Yaani Sauli aliona kwa sababu Mungu anatolewa sadaka za kuteketezwa, hii ming'ombe kuliko kuiua, ngoja niweke niibanike, Mungu apate moshi mzuri kipindi kile. Sasa Mungu anasema siko huko, nataka nikikwambia ni kushoto ni kushoto, haijalishi kuna nini. Sauli akataka kujitetea kwa Samueli. Samueli akataka kuondoka, akamvuta nguo na akararua vazi la Samueli. Samueli akasema na ufalme wako umeraruliwa. Umeelewa vizuri? Kwa matokeo yake Mungu akasema mimi ninapendezwa na utii, sio dhabihu, sio sadaka. Usije ukafikiri kwamba utachukua mihela yako unapeleka kanisani kwamba watu wa kuabudu, wakati amekwambia jana usizini ukazini, kwamba Mungu anapokea. Ulienda kumfurahisha tu mtu kule. Yeye Mungu anapendezwa na utii. Utii. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Kwa hiyo sasa ukianza ukiangalia mambo ya Mungu ya kuyatii lazima utaonekana ni mjinga.
Ndio.
Leo kwa mfano ukienda ukasoma kitabu cha Warumi hicho, si ndio? Unaweza ukasema hakika Ukristo ni mgumu. Na ili uhesabike mtu wa Mungu lazima utii, na ukitii utaonekana ni kituko, ni mtu wa ajabu, ni mshamba, ni matatizo, ni mjinga. Umeelewa?
Ndio.
Kwa mfano kama hivi unavyoona ndugu yangu, nataka naingia kidogo lakini sitaki kuingia sana huko. Mungu amesema mwanamke hawezi kwenda mbele za Mungu pasipofunika kichwa. Umeelewa?
Ndio.
Sasa kichwa cha kifuniko cha mwanamke ni nywele. Umeelewa? Watu wanaingia, yani sasa ukienda pale kwenye kitabu cha Wakorinto sura ya kwanza mstari wa 11, unakutana na habari zote mtu anaendaje mbele za Mungu kumuomba. Ukizunguka unaweza ukashangaa hawajai kumuomba Mungu hata siku moja. Unaweza ukashangaa ni watu wawili au watatu. Lakini watakwambia wamemuomba Mungu. Yaani Mungu ana utaratibu wake wa kumwendea. Na mwanamume yote akiwa na afro zile nywele nyingi zile, si ndio? Haruhusiwi kwenda mbele za Mungu kumuomba. Kitabu cha Wakorinto sura ya kwanza mstari wa 11 kimeelekeza jinsi utaratibu mtu anapoenda kusali mbele za Mungu, anapoenda kuhutubu, anapoenda kutoa chochote kile pale, ameelekezwa maelekezo yote. Lakini ukienda ukazunguka kote, ukienda kwenye makanisa yote, hakuna anayemwabudu hata mmoja, anaabudu anavyojua yeye. Lakini atasema nimemwabudu Mungu, nampenda Mungu. Mungu yuko kwenye kanuni zake. Vaa vaa, usivae usivae, shika shika, usishike usishike. Huyo ndio Mungu. Umeelewa? Sasa ukija ukavichunguza vile vitu unaweza ukajikuta ukasema dai se Daniel ni mshamba kweli kweli kweli. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ukizifuata kanuni za Mungu. Sasa Mungu anasema kibaya zaidi cha Mungu unachotaka kukielewa leo. Mungu ni wa 100%. Ana 99%. Umeelewa? Aliyesema usiibe ndiye aliyesema usizini. Kwa hiyo ukizini tayari pia na ushaiba. Aliyesema usiseme uongo ndiye aliyesema usiue. Japo amesema uongo tayari ushaua. Yaani Mungu hana double standard. Umeelewa?
Ndio.
Yaani Mungu ni wa 100%. Kama ni wa Mungu lazima ukaze moja kwa moja. Si kwamba nimeweza hiki hiki nimekiacha mimi ni mtu wa Mungu. Ni pepo hilo. Umeelewa ndugu yangu? Ni magumu. Mungu si wa asilimia hata kipindi kile cha Agano la Kale. Ndipo nikawaambia hawa ni mapepo tu wa Yahudi kwamba Mungu alisema mtu yote asiyedumu katika nukta ya Torati mpaka mwisho ameingia kwenye laana. Na ndipo Mungu akaona wameshindwa akaja kuliondoa lile agano kwa sababu liliwashinda. Hakuna mtu mwenye mwili aliyeweza ile sheria. Maana ni mpaka nukta ya mwisho Mpoki, usije ukakosea. Yaani umefanya vitu vyote 99% lakini umekosea nukta ya mwisho, naambiwa umekosea yote. Unajisikiaje? Huyo ndio Mungu. Mungu hana 99% kwamba nimefanya hiki, nimefanya hiki, nimefanya hiki, nimefanya hiki, nimefanya hiki, aka kamenishinda kidogo, mimi Mungu ananipenda. Hakuna. Mungu ni wa 100%, amesema mwenyewe. Na Biblia nzima anasema hivyo. Kwa hiyo
Pale Mashariki ya Kati manake wote wamelaaniwa wale.
Yaani ni laana tupu. Yaani naweza nikasema kwa ufupi kama nilivyoanza mwanzoni, ni mpango wa Mungu. Mpango wa nini?
Mpango wa Mungu.
Nitaka nikuuze swali moja la msingi sana na wewe unijibu. Nimejaribu kuongelea vitu vya Gogu. Nikamzungumzia Gogu ni nani? Umeelewa vizuri?
Nakupata.
Na nikazungumzia, nadhani ukaandika Ezekiel 38 39. Na nikazungumzia Gogu, yeye ndiye atakuja kupambana na Israeli, si ndio? Sasa nataka nikuulize swali. Na nilijaribu kusema kitu kimoja kwamba Gogu hawezi kuja kupambana tu Israeli kutokea pasipo kuwepo na sababu.
Ndio.
Sasa nataka nikuulize.
Hiki kinachoendelea Israeli, kinachoendelea na Irani, si ndio? Na Urusi alipokuwa na ushirika na Irani. Hivi ninapozungumzia vita vya Armageddon, wewe kwa sura yako unavionaje kwa kupitia hizi sura zote tatu?
Mimi nadhani kuna siku moja tulikuwa tunazungumza hapa. Ukazungumza sana sana sana.
Ndio.
Lakini katika kuzungumza huko,
ndio,
nikaja nikaona kwamba hivi vita vinavyofanyika Mashariki ya Kati, mimi nasemaga wameamua kumalizana wao kwa wao.
Ndio.
Kwa hiyo nasemaga acha tu waendelee kumalizana. Ndio tunarudi kule kule kwamba watu wa Mungu hawauani.
Na wauani.
Mtu wa Mungu hapigani vita.
Na hapigani vita.
Mtu wa Mungu amenyooka, mtu wa Mungu ni mjinga fulani hivi ambaye Tuko yani.
ni mjinga fulani.
Kwa akili Mungu hataki tutumia akili. Ukitumia akili utamhoji Mungu vibaya.
Utamhoji tu lazima.
Utamdifaini vibaya.
Ndio.
Utamkosoa vibaya.
Lazima.
Lazima. Lakini sasa mimi nikasema wazi kabisa kwamba mimi naendaga huko, naendaga mbali zaidi kwamba hawa watu wameanza kuuana muda mrefu.
Ndio.
Hawa watu walipanda roho ya kuuana.
Ndio.
Walipanda chuki ya kuuana. Kwa kipindi kirefu. Umesema kanuni ya Mungu ni nyepesi sana.
Ndio.
Nawaambiaga watu kanuni ya kuishi ni simple sana. Ukiua utauawa.
Ndio.
Na sio tu kuuawa. Ukimua mtu maana ni kwamba ile laana unakuwa umepanda laana pale. Na sitasema ni karma kwamba malipo ni hapa hapa duniani. Kwa Mungu huko tutakakoenda huko ambako hatujui tunaenda lini. Huko tutakakoenda kwa Mungu ni mahesabu.
Ni mahesabu.
Lakini malipo ni hapa hapa duniani. Kwa hiyo ile laana ya wewe kumua mtu itaendelea kukuandama.
hapa hapa duniani Ndio.
Na itakula na kizazi chako.
Ndio.
Nasema kwamba kwenye karma ambayo ni kanuni ya Mwenyezi Mungu, mtu anauliza karma ni ya nani? Kusema karma yenyewe haina msamaha, inakulipa kulingana na matendo yako hapa hapa duniani. Hata wewe ukaungame ukaombe nini huko kanisa, lakini kile ulichokifanya lazima ulipe gharama.
Hiyo ni safi kabisa.
Kuna siku moja uliwahi kuniambia nani aliyemua mwenzake kati ya Kaini na nani na Abeli? Nani aliyemua mwenzake pale?
Kaini ndiye aliyeua.
Kaini ndo aliyemua mwenzake. Lakini historia Biblia inasema kwamba Kaini alikuwa amewekewa alama fulani hapa.
Maana alisema hivi. Yaani Kaini alikuwa anatambua kwamba nikiua nitauawa.
Ndio.
Alikuwa anatambua.
Ndio.
Kwa hiyo akamuomba Mungu. Japo nimefanya haya makosa, ninaomba nisije nikauawa. Yaani alifanya kitu anachokijua kwamba nimeua, mshahara wangu ni kuuawa. Ndipo Mungu akasema basi kama umeomba hivyo, akamwekea alama ili wasimuue.
Ehe.
Kwa sababu kama asingemwekea alama, lazima na yeye kifo kingemkuta, kwa sababu tayari ndio unayozungumzia hiyo karma.
Ehe.
Ndio. Mimi nakuelewa.
Kwanza tunaenda hivi kwamba karma hapa duniani sasa.
Ndio.
Ukitoa imani, maana karma yenyewe ni malipo. Ndio maana mtu anakuambia ni every action there is an equal and opposite reaction. Kila unachokifanya kina matokeo yake. Ukifanya kwa ubaya, tegemea mabaya. Fanya mazuri, tegemea mazuri. Fanya mema, tegemea mema. Sasa ukipanda mbegu ya ubaya, mabaya yatakufuata.
Yatakufuata.
Yatakufuata. Na karma haiishii tu kwako wewe uliyeua, inaenda kwa watoto wako, kwa ndugu zako. Ndio ile kauli kwamba vizazi, kwamba Mungu analipiza vizazi, cha kwanza, cha pili, cha tatu
mpaka cha nne.
Mpaka cha nne. Kwa akiamua kulipiza analipiza. Sasa karma inasema kwamba karma itaendelea kukuadhibu. Itaendelea kukuadhibu kutokana na makosa yako. Kadri unavyozidi kufanya makosa, kama itaendelea kukuadhibu, itaacha kukuadhibu mpaka pale wewe utakapowajibika kutokana na makosa yako, mpaka pale ambapo utakapokuwa ile adhabu ya karma itakapokamilika, ndipo karma itakapoacha kukuadhibu. Lakini kama itaendelea kukuadhibu mpaka utakapojifunza kutokana na makosa uliyoyafanya. Usipojifunza itaendelea kukuadhibu.
Kabisa, ni kweli kabisa.
Kizazi na kizazi. Sasa Mashariki ya Kati. Wale Mashariki ya Kati kwa mtazamo wangu mimi na jinsi mafundisho hayo ambayo umenipa, ambayo unaelekeza kwa kipindi kirefu, nikagundua kwamba pale Mashariki ya Kati vita vya Magedoni bado. Bado. Na vita vya Magedoni hakitakuwa kizazi hiki. Hiki tulichopo hiki cha sasa hivi. Nikaona kwamba uliniambia mambo ya imani yako tofauti, nikasema sawa. Lakini pia vile vile nikasema kwamba haya ni zile pilika pilika, ni yale maandalizi tu ya kuelekea huko tunakoelekea. Binadamu anatumia akili sana kuliko kutumia ufahamu. Na tumezungumza jambo la msingi sana, na nadhani pia watu watakuwa wanalielewa kwamba kwa uchokozi ambao Myahudi ameufanya dhidi ya Irani, ilipaswa Irani awe ameingia vitani muda mrefu sana dhidi ya Israeli. Lakini Myahudi alizungumza siku moja akasema kwamba hawa Hezbollah wameichokonoa Israeli kwa mwaka mzima. Wanahoja kwa mwaka mzima
mzima.
Tangu tarehe 8 mwezi wa 10 2023 wameshambulia Israeli kwa mwaka mzima. Israeli ipo kimya. Akasema hivi, hakuna taifa duniani, hakuna nchi duniani, hakuna mtu duniani ambaye anaweza akavumilia uchokozi wa mwaka mzima akakaa kimya.
Akakaa kimya. Sasa Mpoki, samahani kidogo.
Ngoja kwanza. Akasema
kidogo. Nikatishe kidogo.
Kabla hujanikatisha nitasahau. Akasema kwamba umoja wa kimataifa huu ulikaa kimya.
Ulikaa kimya.
Tunapochukua maamuzi yetu, tunacho kwanza wamemwekea, wamesema nani huyu katibu mkuu wa mataifa asikanyage Israeli. Tunapochukua maamuzi yetu kama Waisraeli, hatutegemei mtu yoyote, taifa lolote, mamlaka yote itufundishe sisi nini cha kufanya dhidi ya watu ambao wameituchokoza kwa kipindi chote hicho. Nani anazungumza hivyo? Myahudi. Kwa hiyo mimi ninaona sasa umesema akili kwa Mungu haipo, kwa binadamu anatumia akili.
Kwa binadamu tunatumia akili.
Mimi naona sasa hawa watu kwa naweza kusema kama shetani yuko Mashariki ya Kati. Ila hawa watu wanaouana sasa hivi wametawaliwa na roho zile za kishetani. Na pia vile vile laana ya visasi wanaendelea kuilipa na wataendelea kuilipa kadri siku zinavyozidi kwenda.
Ndio sasa Mpoki, sasa na mimi hapa
mpaka watapokuja kwa kutumia akili hiyo hiyo. Mpaka baada ya kumalizana, kutoshana, kupigana, kufanya moja mbili tatu, itafika sehemu watapata akili, huenda watasimama. Lakini kwenye hoja ya Armageddon, huenda ndio hivi hivi, hatujui mambo ya imani ulisema ni magumu.
Sasa kuna kitu kimoja hapo nataka nikiweka hapo.
Ndio.
Ndio nilikuwa nataka nikikazia hapo hapo. Mpoki, kuna kitu umenifundisha leo.